Gear up and maintain a healthy, fit and active lifestyle right there at home by keeping up with Gear Up on Channel 1, 5:30 to 6 a.m. Monday to Saturday. Gear up every day for every moment, and remember to stay home and keep safe.
Mwesh, we fanya hivi, kunywa hizi nini, kunywa hii breakfast. Juu nime take time ku prepare haki Mwesh.
Ai, ka sio wewe jo, wewe sijui ningekuwa nafanya.
We jikaze. Hiyo accident, by the way, hiyo accident ilikuwa kali. Alafu kwanza umesurvive. Mazee unafaa ku thank God.
Aki.
Alafu hizo Mwesh, mimi nilikuwa nataka kukwambia juu umeponea hii, hebu change. Hizo attitude zako mbaya mbaya za bad company. Mwesh unafaa kuchange wewe.
Tajaribu haki.
Sio kujaribu.
Hebu niletee medicine hapa hivi. Haki hapa shingo jo.
Sasa medicine ya nini Mwesh na hata hujaonja kitu?
Ai mazee naumwa, naumwa.
Unajua hizo madragi Mwesh ni strong.
Ai. Ai mazee.
Lazima umake sure umekula kwanza tena ukule poa. Mwesh. Hebu shika hii. Shika hii uanze na hii. Yes, come in.
Nipe ile. Nipe ile kwanza.
Sasa Mwesh, kula vitu solid.
Ai. Mazee hebu icho juo.
Ah, sema Mobs.
Yes.
Niaje?
Hiyo China usiniite tena. Naitwa Relevant Mogaka.
Relevant.
Hii Relevant Mogaka.
Relevant ni nini?
Si mtogo wa mchungaji. Au ni?
Unamaanisha reverend.
Hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo.
Ndio relevant.
Eh. Okay, muendeleaje?
Siku hizi umeamua kwa pasi.
Ah, nimeona kuliko mambo ya ulimwengu na kulingana na vile mambo inaenda mbio, ngaona afadhali nikae katika Bwana kwa sababu ya mambo vile yalivyo. Na tena si mbaya kukaa katika Bwana kwa sababu ndio ukiwa katika hali yoyote ile unasikia ukiwa katika hali ya nguvu, na haswa ukiangalia hata kile kiko mbele yako tunaona tu mwangaza, kwa sababu inasemekana kwamba hata mkiendeleza na Bwana yale mnaona mbele yenu mnayapata na mutasikia njaa, kwa sababu hata mkiangalia mkiona tu hivi mnashiba.
Yeah.
Hamuhitaji mipako yote ya ulimwengu kama mikate ama mayai, mnaishi tu katika hali ya kumtegemea huyo Bwana, kwa sababu umeikuta na iko. Sasa hatuhitaji kuishi kwa sababu ya mkate wala mayai wala chai, tunahitaji kuishi kwa sababu
Ni kweli. Kula Mwesh.
kula kula, tuchipe nguvu tafadhali, tafadhali chipe nguvu.
Hebu mwambie ajikaze.
Kuna umuhimu ya kuchipa nguvu, kwa sababu ukikula ndio inakuongezea nini appetite, na sasa alafu unapata nini nguvu ya nini ya mataa.
Alafu ndio ameze dawa.
Unajua kukula sio hivyo.
Aki Mogs. Sasa hiyo ni tabia gani na ni chakula ya mgonjwa?
Unajua mgonjwa ukitaka akule naona hiyo chakula ni mzuri, kula na yeye. Asione kama chakula ni mbaya. Unajua mna pamoja anapata nguvu.
Lakini wewe Mogs wewe utawahi change.
Poleni sana. Sasa wewe ndio unakaa na yeye.
Mimi ndio namsaidia.
Okay. Poleni sana muende. Tulisikia, tulipata ripoti. Lakini tunashukuru Mungu maanake wewe haukuenda, wewe uko. Na hapa naona walikufanyia nini? Ilikuwa sasa ni cesarean ama ni normal delivery hapa?
Mogs.
Yes.
Unaelewa vile unasema wewe?
Si nikuuliza nauliza, alifanywa CS ama normal delivery?
Kwani alikuwa na ball?
Si bora, kwani kuchinjwa, wewe ndio uelewi Kisungu.
Hajachinjwa.
Kuchinjwa, alichinjwa ama ni normal?
Basi alivunjika shingo.
Oh my gosh. Oh, pole sana, pole.
Na wewe uko unajua nini unasema kabla uongee.
Pole sana, pole sana. Hii kazi ni naye nasikia ameenda, alienda. Pole pole pole. Hivyo ya hiyo. Lakini ndio unasikia ninasema. Turaiba wakati huu wa Easter. Endeseni gari kwa njia ya usuri. Ilikuwa inaenda mbio sana. Unasikia hata hiyo gari tuliona kwa TV.
Gari hata ndio iliumia, nyinyi hakuna kitu mmeumia.
Hiyo accident.
Hiyo gari hata sioni mimi hata ikitengenezwa na nani ikirudi barabarani. Hata vile iliua watu saba, hao ni wachache. Hiyo ingebaa imalize wote.
Mama Kayai. Si ukuje? Twende. Nani hiyo? Karibu.
Haye baba. Salamu alaikum. Habari yake?
Mzuri. Mzuri.
Haye, habari ya jumbani?
Eh. Si umeingia umekuta sisi mimi iko salama?
Haye.
Ya.
Bana, mimi nataka jua watu yote ndani yake iko sababu gani, iko namna gani?
Ati?
Watu iko namna gani ndani jumba yako?
Ala. Sasa lazima ujue. Mama Kayai, si utoke twende.
Haye.
Natoka.
Eh?
Haye mama.
Habari yako Mandera?
Mzuri sana habari yake.
Na wewe unakuja saa zile watu wanataka kutoka.
Abana bana toka, mimi nataka sisi nakaa kidogo.
Ah, tuwezi kukaa. Si wajua leo ni Easter.
Ah ah.
Eastern Province. Nyinyi naenda.
Ati?
Nyinyi naenda.
Tunakwenda Easter.
Nyinyi naenda Eastern. Mimi natafuta watu ile nataka enda Fadhumo haga itagant. Iko ile bahali nauza mboga. Mimi nataka yatabatia nyinyi gunia yangu tatu. Alafu nyinyi tachukua tagawia nyinyi ndogo kidogo.
Mandera, inaonekana haujaelewa nini tunasema.
Naenda saa ngapi? Haye.
Leo ni sikukuu ya Easter. Tunajua leo Wakristo wanasherehekea Easter.
Oh.
Sasa sisi tunaenda kanisani kwenda pia kwa maombi.
Eh. Haye.
Yeah.
Unanielewa? Hebu muelezee vizuri Easter manake ni nini?
Ha, ndio. Ha.
Manake huwa anafikiria labda tunaenda Eastern kule kwao, si Eastern.
Abana Eastern Province.
Easter.
Abana Eastern Province.
Leo inaitwa Easter Monday.
Sikiliza, Easter Monday kwa sisi wa Kristo ndio Yesu Kristo alifufuka.
Ha, haye. Eh. Eh.
Na sasa sisi husherehekea siku ya ni kama kukumbuka vile alifufuka.
Ah. Eh.
Na sasa ndio maana yake sisi tunataka kwenda
Alifufuka.
Naenda kanisa.
kanisa.
Gari kupondwa kabisa. Hata tufanyeni hivi. Kabu, kwa sababu wewe una uwezo, simama. Na walio na makobia tutoe kobia, na ambao wameshuka nywele tutoe nywele ili tumpe heshima kasini yako huyo msichana kwa sekunde kama 5 hivi. Yeah. Moment, let's respect a moment of silence please. Aya, asante. Nimekuja kwa sababu ya kuleta, kaa chini wewe. Nimekuja kwa sababu ya kuleta neno mwende na kuleta maombi kwa sababu tunakumbuka kifo chake Bwana vile alikuwa na akateswa, na siku ya tatu ambayo ni leo akafufuka. Na baada ya kufufuka akasema maneno kadhaa ambayo nitakusomea. Lakini kabla hiyo, hebu tuende moja kwa moja kwa neno. Mwendee, kuna usuli sana ya kuishi katika neno na kukaa katika hali ambayo inafaa. Kwa sababu neno ndilo linasema vizuri sana, linatukumbusha ya kwamba katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri ni 3 sura yake ni ya kwanza, nacho chasema hivi: Hey. Na basi na jambo lina wakati wake. Hapo unashika vizuri. Ni kwa sababu kuna wakati wa kufurahi na wakati wa huzuni. Kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kuachanisa. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa, either it's through accident or whatever. Hata tunaweza achia hapo. Tena tukisoma kitabu kingine chasema vizuri mwende na Kabu kwamba nyamasa, wacha kulete nini trap.
Mogs. Kwani Bible si kama hii?
Hii ni kubwa na hii ni ndogo. Yes, hiyo ndio tofauti. Hii nayo inaongea kuhusu yale maneno ambayo alisema vizuri kwamba chochote Bwana ameshikanisa pasiwe na mtu wa kutenganisha.
Kivipi yani?
Yani mkishikanishwa na Bwana, kifo ndio itawatenganisha.
Mogs, hiyo story inakuanga kwa wedo. Kwani sasa tuko wedding hapa?
Yani okay, kwa sababu hamuelewi neno, tuachane na mambo ya neno.
Sasa Mogs.
Tusibisane. Kabu wewe si mtabiti wa neno, ndio ubisane na mimi. Neno liachane nalo vile limeandikwa.
Sasa Mogs.
Na leo mkumbuke ni siku muhimu sana kwa sababu tuna maombi jioni. Na maombi haya tuna imani kwamba miujiza itatendeka. Mnakubaliana na mimi mwende? Hiyo ndio tu wazo langu la siku ya leo, na kukuhimiza kwamba ukumbuke kwamba tuko katika wakati mgumu, na tunashukuru Mungu kwa sababu hata wale walikufa kuna baadhi yao walipona. Kwa hivyo jipe nguvu tata, na ikiwezekana mwende, hii accident nyingine ikikuja ipate umeolewa.
Na hata ikiwezekana ipate uko na watoto. Ni mbaya kusikwa ovyo ovyo jina lako lipotelee. Please make arrangement. Hujui ni kwa nini anga Mungu akakurutisha ulimwengu ukae. Hujui? Who knows?
Sasa Mogs, hiyo church yako inaitwa?
Yes. Kanisa yangu kusema ukweli yaitwa Mogaka.
Kaka.
Yaani Mogaks yamaanisha hivi, Men of God. Unaona sasa M, Men of God. Unaona sasa across Africa, across Kenya and Africa, Mogakas. Ndio ni kweli.
Hey.
Sasa na ndio naohimiza leo tuko na mambo makubwa na lazima tutendewe pamoja. Sawa sawa.
Ni kweli.
Kwa sababu mnajua hata nyinyi vizuri, mnajua Bwana Yesu, mnamjua?
Tunamjua.
Yes, mnamjua. Wakati kama wa leo, baada ya kokoba siku ya Ijumaa kama vile mlipata accident. Yeye hapo hapo akaagikwa msalabani. Kwa sababu kusema kweli walimtandika, vita alitandikwa. Vita alilaruliwa ile ya ukweli. Mtu kuanzia kutandikwa asubuhi na anakufa saa 9. Si unaona alitandikwa vita kubwa sana.
Ni ukweli.
Anatandikwa na wanaume na wamama, wanamtandika kabisa. Naye akawaangalia tu akasema basi yote imekwisha. Na ndiye akainua mikono akasema Eloi, Eloi, lama sabakthani. Yani akasema, yani akaongea lugha ambayo sasa haikuwa yao. Yani for example, tuseme for example Mkisii. Sasa Bwana Yesu ametandikwa kabisa mpaka akaongea Kikongo. Unaona sasa anacha kwa sababu ya